Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Wolper pamoja na video ambayo Baba Levo kaweza kuiposti. Wolper ameweza kuwajibu wale wote ambao wanamlalamikia Baba Levo juu ya kufunga kamera, CCTV kamera kwenye chumba cha house girl, kwa sababu baada ya kuwa Baba Levo ameposti video ambayo analalamika kwamba mfanyakazi wake wa ndani anamtesa mtoto wake Platinum, na hiyo video imeonyesha jinsi ambavyo mfanyakazi alikuwa akimfanyia Platinum. Sasa watu wakaanza kulalamika kwamba ni kweli Baba Levo binti alichokifanya sio kizuri kwa mtoto, lakini kwa nini ufunge kamera kwenye chumba cha house girl? It means kwamba house girl yeye hana faragha, hana privacy zake, kwa sababu inavyoonekana watu wanasema kwamba Baba Levo ni anaona kila kitu cha mfanyakazi wake, akiwa anabadilisha nguo, akiwa amefanyaje, akiwa amelala, akiwa amefanyaje, kila kitu Baba Levo anakiona. Sasa kuna mwanasheria mmoja alicomment kwa Baba Levo kuhusu Baba Levo kufunga kamera kwenye chumba cha house girl, ambako huyu mwanasheria akaelezea jinsi ambavyo sheria inakataa, inazuia mtu kuwa na vitu vya faragha vya mtu pasipo ruksa yake. Kwamba bwana, sheria inazuia vitu kama hivyo. Maandika ujumbe mrefu kweli kweli wa kisheria na utafuta hapa lakini si uone. Haya, lakini kitu ambacho Wolper amekuja kukiandika baada ya kuona watu wengi wanamshambulia Baba Levo kwamba kwa nini afunge kamera kwenye chumba cha house girl, Wolper akaja akaandika kwamba kuna mijitu eti inamlaumu Baba Levo, nasoma comment za wapuuzi eti kuweka kamera chumbani kwa house girl. Haki kweli, uchungu wa mwana anaujua mzazi, na msichana wangu haruhusiwi kutumia chumba cha watoto kwa lolote lile, na anajua kuna kamera. Maisha ya sasa hivi usiweke kamera chumbani. Mmepagawa kwamba mmepagawa nini? Kwa wanangu kamera hadi chooni, na imenisaidia sana, nimepata wahalifu kama wote. Anasema huyu wa mwisho ndo kanyoka, poleni sana. So Wolper anasema hata yeye pia alikuwa na changamoto hiyo ya kuajiri wafanyakazi ambao walikuwa wanawatesa watoto. Unaona bwana, walikuwa wanawatesa watoto. Kwa hivyo anasema amepata wahalifu kama wote kwa kuwa na hizo kamera na lakini anamshukuru Mungu kwamba huyu wa mwisho ambaye yupo naye kwa sasa ndo kanyoka. Yeye hana janja janja nyingi, hana mateso, hana roho mbaya, lakini wale waliopita walikuwa ni hatari.
Kweli unamfunga mtoto hivyo eh? Tena unakaza kwa nguvu kabisa. Hebu angalia hiyo, una akili wewe eh?
Lakini sikuzamia, yani sikufanya eti kwa roho mbaya,
Ona unavyomfunga mtoto hivyo, ona ukufanya kwa roho mbaya mtoto unamfunga hivyo.
sikufanya kwa roho mbaya.
Ulifanya kwa roho gani?
Yaani nilikuwa yani kama nataka tu nimtulize kidogo basi.
Umtulize kwa kumfunga na hivyo mtoto. Ona unavyomtupa, ona eh?
Shida pia najirusha.
Anajirusha nini? Ona mtoto jinsi anavyoona eh? Jamani, mtoto amekuwa kama nyoka sasa.
Hapana,
Ona amevanguka, unamwangalia hivi. Una akili wewe?
hapana,
Hebu ona mtoto ameanguka chini kule, unamwangalia, unachukua simu, unachezea, umemfunga kamba mtoto eh? Unachezea simu wewe, kumbe una roho mbaya sana wewe eh?
hapana, mimi sina roho mbaya.
Niko na kuongezea hela kwa sababu kae na watoto, mimi niko nahangaika. Watoto ndio wanamfanya hivi mtoto. Maskini mtoto wangu. Hebu muone.
Hapana, lakini sikufanya kwa
Umefanya kwa nini? Si unachezea simu hapa. Umefanya kwa nini? Mbona nakuta mtoto analia. Nashangaa. Unachezea simu. Maskini. Ona unavyomtupa. Na mkuta mtoto analia na kuuliza mtoto analia nini? Unasema haujui. Ona. Kweli unamfunga mtoto hivyo. Eh? Tena unakaza kwa nguvu kabisa. Hebu angalia hiyo. Una akili wewe? Eh?
Lakini sikuzamia, yani sikufanya eti kwa roho mbaya.
Ona unavyomfunga mtoto hivyo, ona. Ukufanya kwa roho mbaya mtoto unamfunga hivyo.
Sikufanya kwa roho mbaya.
Ulifanya kwa roho gani?
Yaani nilikuwa yani kama nataka tu nimtulize kidogo basi.
Umtulize kwa kumfunga na hivyo mtoto. Ona unavyomtupa. Ona. Eh?
Shida pia najirusha.
Anajirusha nini? Ona mtoto jinsi anavyoona. Eh? Jamani. Mtoto amekuwa kama nyoka sasa.
Hapana.
Ona amevanguka. Unamwangalia. Hivi una akili wewe?
Hapana.
Hebu ona mtoto ameanguka chini kule, unamwangalia, unachukua simu, unachezea, umemfunga kamba mtoto. Eh? Unachezea simu. Wewe kumbe una roho mbaya sana wewe.
Hapana, mimi sina roho mbaya.
Eh? Niko na kuongezea hela kwa sababu kae na watoto, mimi niko nahangaika. Watoto ndio wanamfanya hivi mtoto. Maskini mtoto wangu. Hebu ona.
Hapana, lakini sikufanya kwa.
Umefanya kwa nini? Si unachezea simu hapa. Umefanya kwa nini? Mbona nakuta mtoto analia. Nashangaa. Unachezea simu. Maskini. Ona unavyomtupa. Na mkuta mtoto analia na kuuliza mtoto analia nini? Unasema haujui. Ona.